Watu wangu, watu wangu, watu wangu, mko wapi? Hey, happy new month. Hey, sijui nitawasalamia aje guys, juu nimewamiss sana, nimewamiss sana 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 sana. Kila mtu mwenye ako hapo asalamie mwenzako. Kama uko na mzee, salamia mwenzako, umwambie high five babe, high five my dear. Salamia mtoto wako, umwambie hi, mama yao amekusalamia. So guys, nawapenda tu sana, ni mama yao Irene Nekesa 31. Tumeshapoteleana sana. Nimewamisi sana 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 guys, sijui nisemaje, but thank you for 100K subscribers. Back to kitchen, mama yao kwa mautamu. Tulikuwa tumemisi lakini sai tumerudi back to back. Nitawaonyesha kila kitu yenye napika, at least tunakula na nyinyi, tunaamka na nyinyi, tunatembea na nyinyi, alafu pia tukipata pesa tupate na nyinyi, si ndio? So guys, make sure umesubscribe to my YouTube channel Irene Nekesa 31, road to 1 million. So guys, leo niko na surprise yenu hapa, niko na surprise. There is something here. Mpaka leo najaribu kuongea Kisungu, at least watu wani understand from America. There is something here important. Very very important. So nimeenda soko. Unajua mimi nakuanga mama wa soko. Ndio hizi vitunguu na nyanya, but vitunguu sahii wanafinya pei, but hii sijanunua soko, nimesahau nikanunua tu mahali kwa kipandaski. Yes. So guys, nimepita soko mahali nikasema leo lazima nikule fish, hata kama mwezi iko mbaya. Unajua sahii tuko mwezi wa ni mwezi wa ngapi Joshua? Tuko Mei. Tuko Mei tarehe ngapi? Tarehe 8 ama 9 hapo tu. So guys, hii mwezi imekauka kusema tu ukweli. Watoto wanaenda shule, watu wanalipa school fees, watu yani wako tu na mambo mengi. So guys, hata pesa nazo hasionekani vizuri. Lakini tunajaribu tu at least kwa uwezo wa Mungu watu wakule. Juu hata kama hali ni ngumu lazima tule, si ndio watu wangu? So guys, niko hapa na fish. Joshua, acha kuonyesha fish yangu. Mimi nataka kuwa surprise. Nataka kuonyesha fish penye inakaa na wewe unaonyesha. So guys, watu najua wanashangaa, wanashindwa hii fish ni fish gani? Kama umeikula fish kama hii iko na steak hii. Alafu hii unakulanga hadi hii. Inaitwanga mkongo wasi. Sijui nyinyi mnaitanga aje kwa lugha yenu. Kitambo nilijua nikiwa nyumbani, mama yangu alikuwa anaenda soko anatuletea, but inakuanga very sweet. Hata hii ni inakuanga na pieces kubwa kubwa, ukitaka pia ukinunulia watoto wadogo au watoto wadogo umri ndogo, it is safe. Iko safe sana kwa watoto wadogo kwa sababu hakuna mafupa ndoko ndoko yenye watauma upate imewadunga kwa mdomo ama wamemeza, hapana. So hii ni fish poa sana, inaitwa mkongo wasi. So leo Irene mama yao nimesema nimepita soko ninunue mkongo wasi hapo. So hatukulangi sana, tunanunua tu kidogo kwa sababu hatuna fridge. Tukinunua mingi ni nani atakula? So tunanunua tu kitu yenye tunamaliza kukula, juu pia tukinunua mingi ni fridge itaharibu. As in hatuna fridge. Fridge yetu ni hapa chini. Ni hapa chini, so hatuna fridge real. So guys, Mungu akitubariki siku moja tununue fridge hiyo real. Real fridge. Tukue na anasemanga ache freezer na fridge. So guys, leo nataka tupike hii mkongo wazi. Alafu nikanunua tunyanya nikapita hapo kwa kipandaski. Nimechukua tunyanya tumeiva vizuri na vitunguu. Lakini watu wa kipandaski wanakulanga. Sasa kama kitunguu kama hii, imagine ati ni shilingi ngapi? Ni shilingi 5. Kai. Mimi wanasemanga tu ni uchumi ya Ruto. Mimi sielewi kwani uchumi ya Ruto alikuja paka kufinya hii kitunguu ikuwe ndogo. Maisha ni ngumu huku nje. Wacha niwaambie guys, life ya Nairobi is hard. It's not easy. Sasa kitunguu kama hii ya shilingi 5 jamani, si wametuiba. Aki naona kama narudisha kwa kipanda. So unaona kumaanisha hii kitunguu ni 5, hii ni 5, hii ni almost 20 bob. 20 bob kitambo tulikuwa tunanunua mkate. Sijui kama mnakumbuka hizo enzi. Tulikuwa tunanunua mkate ilikuwanga 18 bob. Hii mkate ya 400 grams. Imagine.
So sasa hii ni vitunguu hizi vitunguu siwezi hata, yani hata siwezi shiba. It's okay, wacha tu understand ni uchumi ya Ruto. So guys, niko na vitunguu zangu ziko hapa, alafu pia niko na tomato tumeiva vizuri hapa. Nataka tu nikate kadhaa, tunachukua hizi kadhaa. Acha tusioshe. Kitunguu hatuwezi kata zote kwa sababu acha tukate hizo mbili, kesho tutumie mbili. So na utuweke kwa fridge nyanya zetu hapa chini ndio baridi iendelee tu kuingia. So tunakuja hapa kawaida kwa sink, alafu tunafanya nini? Tunachukua chopping board. Jamani, tunakongana na masahani huku. So tunaosha hizi nyanya zetu vizuri. Chunga hizi vitunguu zetu. Hizi vitunguu haki. Wacha ifike, inaitwanga si soko yetu inakuanga Wednesday na Saturday. So Wednesday nitaenda soko ninunue nyanya na vitunguu niweke hapa chini kwa fridge yetu. Inakaanga hapo inanisukuma almost 2 weeks. Watu wa kibandaski hawatatuchezea na hizi vitunguu mbili. Si, ona hii ni 5 bob imeisha hivyo. So it's okay. So wacha tukatakata hizi tukimaliza, alafu guys tuwaonyeshe venye tunapika mkongo wasi yetu. Yeah. So kitunguu yetu iko tayari, nyanya iko tayari, fish mkongo wasi. Acha nikwambie mkongo wasi hainanga mambo mengi. Hakuna kuweka spices upoteze ladha ya mkongo wasi. Sijui kama mko tayari tukule mkongo wasi. Hii wacha nikwambie, ukienda soko kwa mama wa soko wa fish uambie nataka mkongo wasi. So I think kwa hizi mkongo wasi ni zile unapatanga nyama, zile fish zimekatwa to pieces tuko kwa super. Sasa wanatoanga hizi branches, ni branches zile nini zao. So guys, tumeweka mafuta hapa, tunaikaanga. Kitunguu kaive kakue brown. Kakue brown vizuri. Hiyo hiyo kitunguu ona venye kameiva vizuri. So tunachukua nyanya yetu hapa. Tunaweka. Yaani leo niko njaa. Yaani nikwambie tu, yaani mpaka tu nimeona hiyo ugali nishaekelea kwa meza, imeanza kukula. Hizo nyanya zetu tunaiva, tusiache ziive hadi zipondeke kabisa, kuwe soft. Alafu tukiendelea hivyo wote tunaweka kanini ka Royco mchuzi mix kadogo tu. Hapa nimesema si spices, nisikie mautamu ya mkongo wazi. So ni yako ka spices kadogo tu tunaweka. Alafu nyanya yetu tuiache iive ikuwe soft. Unajua hata paka mate inaninyonga, mate inaninyonga tu, nataka tu nikae chini nikalie tu hiyo ugali vizuri. Na nikianza kukula sitaki mtu aniite. Sitaki mtu aniite. Mimi nikitaka kukula ugali vizuri na kaanga chini na lambisia. Unajua na lambisia unafanyanga nini? Unaweka miguu chini, unaweka matako chini, alafu unanyorosha miguu, alafu unaekelea ugali. So unakata tu. Unakata tu. Pole pole. Ukimaliza ongezea maji 2 kg. Ni 1, ni 2 kg kweli. 1 liter. 1 liter. So nyanya zetu ndio hizo zinaendelea kuiva. Nyanya zetu ziko zimeiva. Onyesha venye zimeiva vizuri, ziko soft. Yeah. So tunachukua mkongo wasi yetu. Mkongo wasi. Tunaikoroga vizuri. Vizuri, unaikorogago vizuri. Unajua ukiwa mbali utafikiria ni mafupa, lakini hii ni nyama yote. Alafu iko na kimafupa kikubwa, so mtoto ukipea mtoto mdogo ako tu sawa, atakula vizuri, ni kama anakula ingoho. So haina effect yote. Hii ni mazuri sana kwa watoto. So unaona imeshika kale ka utamu. So tunaiongezea kamaji kidogo, unaona ni kasupu. Naiweka tu kasupu kidogo. Unajua ugali pia supu, lazima, but tusiweke Indian Ocean.
Tunaweka tu kasupu ka thick kadogo tu. Hii ni natural nyanya, vitunguu na nini ingine na karoiko na fish, ama tunaiita mkongowasi. So make sure unaweka tu kasupu kidogo hivyo kanachemuka, make sure una taste. Bado kachumvi ka taste vizuri, so una make sure unaongezea. Ndio maana sikuweka salt mara ya kwanza. Tuliweka Royco cube, alafu pia kwa fish huwa nachoma na salt. So unapima ka salt kako kasikue kengi, kadogo tu. So wacha ichemuke, ikishachemuka like 5 minutes tunaiweka kando, tunaekelea. Yani niwaambie, najua watu wanameza mate. Najua umekaa hapo kwa kiti hapo Amerika. Unameza tu mate ya hiyo fish. Unajua sasa kupata fish kama hii ni gold. Ni gold, ni diamond. Ni diamond. Watu wasikie hapo wakisema diamond. So iko ready. Ndio hiyo. Nawaambia fish nataka tu natural hivyo. Hii si fish, si fish fish. Hii ni nini? Mkongowasi. Watu wenye wanachua mkongowasi wata comment hapo chini wasikie mautamu ya mkongowasi. So tunachukua maji yetu hapa tunaekelea ugali. Tunaekelea tu ugali. Alafu unaimba tu venye Mungu amekusaidia. Uko hai. Wacha niwaambie guys, kusema tu ukweli, ni vyema sana kushukuru Mungu siku ya leo nikiwa hai. Juu si kawaida. Acha niwaambie kitu moja. Kwa maisha si kawaida mtu anaenda safari ama anaenda job asubuhi, anapanda gari, anarudi akiwa salama. Saa hii uko hapo na 6 years ama 60 ama 70 years, uko tu hai yani wacha niwaambie ni kitu kubwa sana, ni kushukuru Mungu tu, si kawaida ati kusema tu kweli. Kuna watu leo wametoka na wacharudi. Actually nilikuwa nimeenda Ruiru, unajuanga siku yangu ni ya Ruiru ya soko, nimepitia tu hapo nikakuwa flyover, nikavuka hiyo side nyingine nikaenda Ruiru. Kurudi nimepata hapo highway hapo Thika Road, kuna gari ndogo, sijui number plate imerushwa na roli. Lakini na thank God kwa sababu hiyo roli ilipika brake. Juu kusema tu ukweli, au watu hawangekuwa. Juu ni kagari kadogo sana, ka black, lakini kalirushwa. Lakini kameshikiwa tu hapo brake hivyo. So ni kushukuru Mungu sana, kutoka na kuingia ni neema ya Mungu. Haikuangi uwezo wetu. Hata kutoka hapa na uende kwa kipanda hapa nje na urudi, tu unavuka barabara ama unatembea, unasachiteka kwa mawe uanguke na uumie. So guys, wacha niwaambie, ukiamka asubuhi make sure unashukuru Mungu tu, unamwambia Mungu ni asante kwa kuniamsha. Ukitoka useme Mungu, naomba tu niongoze kwa hii barabara ninapotembea, nitembee na wewe, nirudi nirudi na wewe. Ukifika unasema Mungu asanti, nimefika. Hiyo tu ni kushukuru Mungu wetu wa mbinguni. So guys, maji yetu ikiendelea kuchemka hapa, wacha tuongojee ichemke alafu tupike ugali, lakini usisahau kushukuru Mungu kwa sababu ni yeye tu anatupea uhai. Bila yeye hatuwezi. Hii pumzi ya uhai si kawaida. Karibu nikuwe pasta kwa sababu kidogo kidogo nilikuanga hapo mama kanisa hapo awali kanisa, lakini sasa hizi ninaweza kuwa pasta. So lakini sijui ni nani atachukua sadaka. Maji yetu imeshachemuka. Yani acha nikuambia hapa kwetu ni kupika ni 2 minutes. 2 minutes. Kwani unga imeisha? Yani hii ndoo ikiisha unga mimi sina amani. Hii ndoo yani natakanga ikuwe imejaa hapa kwa mdomo. Sasa ona saa hizi yani sina amani, hata nikikula hii ugali najua sitashiba kwa sababu sina amani. Ugali imeisha, unga imeisha kwa ndoo. Unajua Mluhya. Hii moto naye inaniharakisha jamani, tupunguze moto. Mluhya akikosa ugali kwa ndoo, life inapunguka, mapenzi inaisha. Mapenzi inakuwa kidogo. So sheki ugali yangu, sheki ugali yangu penye inakaa. Tunachukua sahani hapa, alafu tunaiweka sima hiyo moto, alafu tukuje nayo. Ni moto we.
Hapa tuongojee mboga inakuja. Yani wacha niwaambie hapa tunakula kidogo kidogo. Shosho sawa?
Mm.
Hii ni budget.
Mm.
Hii mkongo wazi lazima tukule hata kesho. Lazima majirani wasikie tunakulanga nyama kila siku, lakini tunapima. Si ndio Joshua?
Mm.
Tunawanukishia tu. Huku ni kunukisha tu kidogo tu, tunawanukishia tu. Mafish, kumbe ni mkongo wazi. Sasa imeisha kwa sufuria. Simiyu.
Yeah.
Simiyu, it's time to eat now.
Mm.
It's time to eat. Watu wanashangaa Simiyu mbona naongea na yeye na hanioni. Simiyu, enda. Simiyu ndiye ananishoot. So tunashutiana. Sasa pati ya kukula ni yako sasa. Ukule kule alafu na mimi nikuja na mimi nikae chini na mimi unishoot nikule, si ndio? Lakini guys sasa si mtatuacha tukule guys. Juu sasa tumepika ugali yetu na mkongo wazi na Raha Premium. Ona tu venye kamekaa. Hiyo ni kitunguu tu nyanya. Nimesema spice leo hakuna kwa sababu ni mkongo wazi si fish. Si ndio? Shosho unaionaje?
Inakaa tamu.
Inakaa firi, inakaa smart, inakaa tamu tamu, mautamu mautamu.
Eh. Yes.
So wacha guys tukule. Nyinyi endeleeni tu kumeza mate. Make sure mmesubscribe. Waambie wa subscribe.
Subscribe.
Tunawapenda tu sana.